Alafu na mapenzi pia, moyo wangu naona kama umempenda sana Gigy kuliko mwanamke yoyote. Naumia sana napoona Gigy Money watu wanamtenda kimapenzi, wakati mwanamke wa maisha kabisa, na hamna mwanamke mbaya katika dunia hii. Nilikuwa naomba tu kikubwa ambacho aelewe Gigy Money, Gigy, kwamba mimi nampenda sana Gigy. Wanaume wengine wapo tu kwa sababu ya kumchezea. Wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu. So sasa hivi na uhakika kabisa ndo wakati sahihi. Hata goti nitampigia. Nishamuota ujue Gigy Money, nishamuota usiku, nimelala. Kesho yake nikajiuliza kwa nini nakuwa namuota, kwa nini nakuaje, mbona wanawake wapo wengi?
Ndoto inakuja ra.
Nakuja namuota Gigy, tupo sehemu nini, tuna fly. Nikachukulia tu kawaida, unajua labda tu unatamani, unajua sikuwa naongea sehemu yoyote. Lakini ikafika wakati sasa nikaota nimempeleka hadi kwa mama yangu. Sasa ikawa inafika wakati sasa ndo ikawa ndo starehe yangu. Yaani silali, nikae nifanyeje, lazima nitamuota, nitakaa, nitamfikiria, starehe yangu. Ukisikia Gigy yupo Life Club, yupo wapi, mimi nitaenda tu, nitakaa sehemu, nitatulia. Lakini nashindwa na mwingiaje na mwanzaje. Yule ni mwanamke ambaye ana akili. Mwanamke mpaka anafikia kuwa na familia na mtoto na nini, anamlea mtoto wake vizuri, hajambemenda. Sasa utamuita vipi na mwenzio anamlea mtoto wake vizuri? Kikubwa nachozungumza kwamba walikuwa wamheshimu, wanamchukulia tu kama mwanamke wa ovyo ovyo, na yule ni mwanamke ambaye ana fight, ana maisha yake pia, ana familia. Gigy ni mwanamke wa maisha, sema basi watu wanaokutana nao tu sio wanaume, wanakuwa ni watu wa ajabu sana. Ni watu wanaomchezea tu, sio wanaume wa maana, sio watu ambao wanaweza kutengeneza maisha naye. Piskali ni mwanamke ambaye anajiuza tu, ni mwanamke ambaye hana mwanaume mmoja, mwanamke ambaye hana stara, hajisamini. Ndio maana Piskali, mwanamke ambaye hajielewi, Piskali, yeah.
Wanaficha ukali wa maneno.
Wanaficha ukali wa maneno Piskali manake nini sasa kama sio mwanamke wa ajabu ajabu? Huwezi kumuita mwanamke anayejiheshimu Piskali akakubali.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Tunapenya pia kwenye wanaita new generation, au sio bwana? Kwenye new generation tunaambiwa siku hizi kila mtu ni king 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 wa new generation, lakini leo tupo na Adventure, moja kati ya kijana na mshikaji wetu ambaye pia yuko kwenye safari ya muziki wa Bongo Flava. This time around kukiwa na project inaitwa Nimewasahau. Amewasahau watu gani Adventure? Twenzetu tukaweza kupiga story nyingi uweze kufahamu kile ambacho kinahusu Nimewasahau, lakini kinahusu muziki wa Bongo Flava pamoja na muziki wa kwake Adventure. Adventure, uko poa bro?
Yeah, niko poa, niko poa kakaangu kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa kaka.
Nimeshawasahau watu gani tunauliza? Wadau wanauliza, mimi mwenyewe sasa najiuliza watu gani ambao umeshawasahau?
Maex wangu nishasahau. Yeah.
Ma ex.
Yeah, maex wanawake tunaopitia, unajua kila mwanamke ana drama zake. Kwa hiyo unapokuwa na mtu mwingine au unapofanya maamuzi mengine, basi wale unabidi wasahau ili uweze kumove on na kufanya mambo mengine.
Maana yake ni kwamba Adventure mtu aliyenaye sasa hivi ameshika kweli kweli na akamfanya amesahau, au umewasahau kwa staili gani?
Hamna, unasahau tu.
Unasahau kwa sababu una mahusiano mengine ambayo yako moto, au umewasahau sawe kwa staili gani?
Hamna, unasahau tu kwa sababu si unajua hata title tuseme tu ya wimbo, lakini sio kama labda nina mtu labda ni yuko moto na nini, hamna vitu kama hivyo, ila tu unaweza kuwasahau kwa sababu hata kama ninakuwa na mtu mwingine maana yake ndo ninaanza naye mapenzi. Siwezi kusema ndo kama namwekea ile, hamna. Wanawake bwana watu wa kubadilika kaka. Yeah.
Sawa, ulichokifanya kwenye project umefikisha ujumbe kwa staili hiyo ya kuwasahau ma ex, lakini umeniambia ni kitu ambacho kipo tu kwenye nyimbo. Kwenye maisha halisi ya Adventure unaweza ukaimba kitu lakini wewe pia kikawa kinakuzunguka. Ma ex zako ni watu ambao umewasahau pia, au huaga unawakumbuka siku moja moja?
Unajua kila mtu ana mazuri yake na mabaya yake. Kumkumbuka mtu inawezekana unakaa unamkumbuka mtu fulani bwana, unakumbuka tu vitu kwa sababu unaweza kwenda sehemu fulani ukakumbuka hii bwana nilienda na mjomba, hii na shangazi, hii nilikuwaga na ex wangu, mwanamke wangu, hapa nilikuwaga naye tuligombana, yani vitu kama hivyo lazima ukumbuke. Kwa hiyo kumkumbuka mtu inatokea, yani unawakumbuka kawaida. Yeah.
Tofauti ya ex wako na mtu uliye naye sasa hivi kwenye mahusiano ni ipi?
Tofauti kubwa, sababu unaweza kusema tofauti kubwa. So unajua kila mtu ana nia yake, ana riziki yake, baraka zake, pia ana mambo yake.
Na vionjo vile wenyewe wanasema vionjo kwenye mapenzi. Kwa hiyo unaweza kuwa na danda danda lakini utofauti mkubwa. Ya, inawezekana akawa ex alikuwa bora zaidi kuliko hata mwanamke ambaye upo naye sasa hivi. Ya, huwezi kwa sababu mtu umeachana naye ndo ukasema umponde sana au umwambie yeye hakuwa na ubora, hamna. Utofauti mkubwa, ila ina deserve, kila mtu ana vitu vyake. Yeah.
Ukitazama, ukikaa, ukitazama tabia za wanawake hususan ambao umekuwa nao kwenye mahusiano, lakini the way unavyoona maisha ya wanawake kwenye mitandao ya kijamii na nini, ni vitu gani ambavyo unaviona wewe binafsi huwa unavihitaji kwa mwanamke? Lakini pia tuende kwa wanawake maarufu. Ukitazama story na maisha ambavyo yanakwenda kwenye mitandao ya wanawake maarufu, ni yupi ambaye unamtazama na unaona kwamba da, adventure siku moja hapa tunatereza fresh?
Da, kweli kabisa. Mwanamke ambaye nikikaaga namfikiria hata ndoto zangu ni mwanamke wa ndoto zangu, Gigy. Gigy Money. Ya, ndo mwanamke ambaye wa ndoto zangu kabisa, kwa sababu unajua inatokea mtu labda hujawahi unamuona tu kwenye TV tuseme, kwa sababu ni star, ni msanii mkubwa hapa Tanzania. Ya, na kuna wanawake wengi wazuri hapa Tanzania, wengi sana wazuri, lakini mwanamke ambaye nikikaa kiukweli wa ndoto nikikaa namfikiria na kumuota sio mara moja sio mara mbili, Gigy. Ya, ndo mwanamke ambaye ninamfikiria sana na kumwazia ni mambo mazuri, kwa sababu naona kama ni mwanamke ambaye anateseka na mapenzi. Ya, na naumia sana napoona Gigy Money watu wanamtenda kimapenzi, wakati mwanamke wa maisha kabisa, na hamna mwanamke mbaya katika dunia hii. Ya, au wanavyomchukulia kama wakati mwanamke ambaye wa maisha. Ushaona? Ya.
Gigy watu wengi wanamuona kama mtu fulani hivi ambaye kama kapinda pinda fulani hivi. Sasa watu wanaweza kujiuliza kwamba adventure ya kitu gani amekiona mpaka anaona Gigy yeye ndo mtu sahihi kwake.
Ya, nimeona kitu kizuri kwa sababu mwanamke fighter. Na sisi kazi zetu kaka zinahitaji mwanamke ambaye fighter, ambaye mshauri. Ya, nimeona kitu kikubwa sana kwake, alafu na mapenzi pia, moyo wangu naona kama umempenda sana Gigy kuliko mwanamke yoyote. Ya. Nilikuwa naomba tu kikubwa ambacho aelewe Gigy Money, Gigy, kwamba mimi nampenda sana Gigy. Wanaume wengine wapo tu kwa sababu ya kumchezea na kwa sababu ya yeye ni mwanamke. Mwanamke siku zote kiongozi wake ni mwanaume. Hata kama utakuwa star, utakuwa nani, lazima unahitaji kiongozi aliye sahihi. Na wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu. So sasa hivi na uhakika kabisa ndo wakati sahihi. Ya, kwa sababu kiukweli kabisa nilikuwa nitaka niseme hiki kitu sehemu yoyote nisikiongee, lakini naona huu ndo wakati wa kukisema na uhakika kabisa naweza kupata msaada wa kumpata na kuonana naye, hata nimwambie mwenyewe, hata goti nitampigia, kwa sababu kuna mastaa wengi na kuna wanawake wengi, lakini sio mara moja, sio mara mbili. Nishamuota ujue Gigy Money, nishamuota usiku, nimelala. Kesho yake nikajiuliza kwa nini nakuwa namuota, kwa nini nakuaje, mbona wanawake wapo wengi?
Ndoto inakuja ra.
Nakuja namuota Gigy, tupo sehemu nini, tuna fly. Nikachukulia tu kawaida, unajua labda tu unatamani, unajua sikuwa naongea sehemu yoyote, lakini ikafika wakati sasa nikaota nimempeleka hadi kwa mama yangu Gigy, mama nini, sasa watu wamejaa, so unajua bwana unavyokuwa na star bwana, yule star bwana. Watu wamejaa nini kwa mama yangu nini, watu wanashangaa nipo na Gigy tunafanya maisha. Sikuchukulia poa, sikuchukulia kawaida yani. Sasa ikawa inafika wakati sasa ndo ikawa ndo starehe yangu. Yani silali, nikae, nifanyeje, lazima nitamuota, nitakaa, nitamfikiria starehe yangu. Ukisikia Gigy yupo Life Club, yupo wapi, mimi nitaenda tu, nitakaa sehemu, nitatulia.
Cha kitu anakuja na washikaji zake.
Kwenye uwezekano wa kupata nafasi nitapata nafasi, nitaimba, nitaonekana. Lakini nashindwa na mwingiaje na mwanzaje. Yeah.
Unaposikia kauli ya mtu anasema kwamba Gigy si mdangaji tu huyo, huwa unazichukuliaje? Yaani mwanamke ambaye unampenda alafu mtu anamzungumzia kwa kauli kama hiyo.
Hiyo inakuwaga inaniumiza sana moyo wangu. Yani mara nyingi sana huwaga nasikia na ndo maisha ambayo tunakutana nayo, mtu anamchukulia hivyo mwanamke msanii. Ya, hiyo inaniumizaga sana moyo wangu kwa sababu yule ni mwanamke ambaye ana akili. Mwanamke mpaka anafikia kuwa na familia na mtoto na nini, anamlea mtoto wake vizuri, hajambemenda. Sasa utamuita vipi na mwenzio anamlea mtoto wake vizuri? Ya, hiyo inakuwaga inaniumiza sana. Hata nikimwangaliaga Maila yule huwaga nakuwa na moyo sana na Gigy na nampenda sana hata mtoto wake pia. Naona kama ndo mtoto wangu tu kwa sababu Ndio naona kama familia, unajua ya.
Kulikuwa na story na situations za Gigy kuachana achana sana na mahusiano ambayo amekuwa kuwa nayo. Unahisi tatizo lilikuwa wapi kwa hao watu ambao walikuwa nao?
Tatizo kubwa na kwa mkei, mwanamke wa design ile ni mwanamke ambaye unahitaji umwendo, mwanamke umbembeleze, mwanamke umtulize. Kwa sababu mwanamke yule sio mwanamke wa shida, sio mwanamke wa njaa ambaye useme ni mwanamke ambaye anatafuta hela ya kula kwa kusagala sagala. Yule ni mwanamke ambaye tayari ana fighter, anatafuta vizuri pesa. Kwa hiyo hana shida ya pesa ya 200, ya 500, hana shida hiyo. Yule shida yake mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati. Shida yake umwendo vizuri, umshauri maisha yanakuaje na nini ili aendelee kuwa Gigy zaidi, azidi kuwa juu ya. Kwa hiyo mimi nafikiri tu walikuwa wanashindwa kumwendo, wanashindwa kumshauri hata maisha, wanashindwa kuishi naye yule kama mwanamke. Mwanamke kiongozi wake ni mwanaume, narudia tena. Sasa wewe ukishakuwa unaishi naye yule kama ni mtu tu ambaye mdangaji au kama nani, hauwezi kumfanya wewe mwanamke bora katika familia yako na maisha yako. Utamfanya tu atakuwa ni mwanamke wa kurukaruka tu, kwa sababu unakuwa hujamheshimu. Kikubwa nachozungumza kwamba walikuwa wamheshimu, wanamchukulia tu kama mwanamke wa ovyo ovyo, na yule ni mwanamke ambaye ana fight, ana maisha yake pia, ana familia. Yeah.
Sawa, kuna vitu hivyo ambavyo umeviona kwa Gigy. Siku hizi bwana kuna style kila unapopita unaambiwa pisi kali. Hili neno lina trend sana kwa kitani, pisi kali. Je, kwenye wanawake maarufu ambao unawatazama na kuwaona, Gigy ni moja kati ya hizo pisi kali?
Anaona zaidi ya piskali, kwa sababu piskali ni msemo ambao umekuja sasa hivi. Piskali baada ya msemo wenyewe unakwambia baada ya sijui changudoa sijui nini sijui nini. Piskali mimi naona Gigy ni mwanamke wa maisha, sema basi watu wanaokutana nao tu sio wanaume, wanakuwa ni watu wa ajabu sana. Ni watu wanaomchezea tu, sio wanaume wa maana, sio watu ambao wanaweza kutengeneza maisha naye. Ya Gigy siwezi kusema piskali kwa sababu ndo mwanamke ambaye nampenda na kumfikiria pia. Ya.
Tafsiri yako kwa wale ambao hawaelewi maana ya pisi kali ni nini? Kuna kitu nimekigundua hapo. Inawezekana watu wakawa hawaelewi maana ya pisi kali.
Piskali ni mwanamke ambaye anajiuza tu, ni mwanamke ambaye hana mwanaume mmoja, mwanamke ambaye hana stara, hajisamini. Ndo maana piskali, mwanamke ambaye hajielewi, piskali. Yeah.
Wanaficha ukali wa maneno.
Wanaficha ukali wa maneno, piskali manake nini sasa kama sio mwanamke wa ajabu ajabu? Huwezi kumuita mwanamke anayejiheshimu piskali akakubali. Yeah.
Sawa, tuachane na hili neno piskali, lakini ukikaa ukiwatazama wanawake ambao ni maarufu, kuna wanawake ambao watu wanawatazama kama ni warembo, watu wanawachukulia kama ni wazuri zaidi ya, lakini kila mtu ana maono yake ambayo anayaona. Tukiachana na Gigy ambaye ni mtu ambaye umeonyesha hisia zako kuwa ziko upande wake, wanawake wengine ambao huna hisia nao za mapenzi labda, lakini unawatazama kwa taswira fulani hivi, yani kama nao ni wamebarikiwa kwa muonekano wao, ni wapi? Watatu wa haraka haraka.
Wa kwanza kabisa Wema Sepetu na
Madamu Wema Sepetu.
Madam Wema Sepetu ni mwanamke ambaye namuheshimu sana. Sikuwahi kuwa na ndoto naye za hisia labda za mapenzi, kwa sababu ni mwanamke ambaye nimemuona nikiwa nipo mdogo na nakuwa na nini, mwanamke ambaye wa ndoto, yani kwamba ndoto zangu kumuona zaidi ya pale dada yetu yani Tanzania. Ya
Wa kwanza.
wa pili Irene Uwoya ni mwanamke ambaye wa kwanza Wema Sepetu. Wema Sepetu ndo mwanamke ambaye superwoman wenyewe wanasema, ya ndo mwanamke wetu wa Tanzania ambaye anawakilisha, ni Miss Tanzania unajua ya Miss mkubwa na ni mrembo yani tuseme wa Afrika. Ya.
Wa kwanza huyo, wa pili.
Wa pili Irene Uwoya pia dada yangu iko vizuri sana. Ya watatu Jacqueline Wolper. Wanne Aunty Zakel pia dada yangu iko vizuri. Ya.
Sawa, kuna kipindi nilikuwa naona kwenye mitandao lakini pia kitaani watu walikuwa wanamzungumzia Wema Sepetu kuwa kwamba ndo Tanzania sweetheart. Lakini 2019 2020 kama watu wamepindua maneno hivi, ile Tanzania sweetheart wakawa wanaipeleka kwa Hamisa Mobetto. Je, Hamisa kwa upande wako hayupo kwenye huo sweetheart ambao watu pia wanamzungumzia?
Inawezekana akawa yupo au ikawa vipi, sababu si unajua kila kitu kinaenda na wakati kaka.
Lakini unafahamu Hamisa na unamuona kwenye mitandao na nini, yeye pia ni moja kati ya hao warembo ambao unaweza ukawaaminia kwenye hao watano.
Ya Hamisa namfahamu kabisa. Hamisa ni dada yangu, ni mwanamke ambaye tumeishi wote, tumekulia wote sehemu moja na tumesoma wote darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Exclusive kabisa hii unatupa mzee wangu. Kwa hiyo Hamisa mmesoma kabisa wote darasa la kwanza mpaka la saba.
Ya, tumesoma kuna sehemu moja inaitwa Mabatini, Tandika Temeke Mabatini, shule ya Mabatini tumesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, 2001 mpaka 2007. Ya, na mwalimu wetu alikuwa mwalimu Kiwango. Ya Mkebezi kipindi kile ndo kuna mwalimu wetu alikuwa anaitwa Mkebezi, ndo anaingia pale, alikuwa ndo mwalimu mkuu kabisa pale shuleni, mwalimu Kiwango. Ya walimu wengi tu, mwalimu Kiwango alikuwa mwalimu wetu wa hisabati. Hamisa anamjua vizuri shughuli yake, anachapa balaa, alikuwa anapiga mikwaju balaa.
Hamisa anamuelewa.
Anamuelewa vizuri tu.
Hisabati alikuwa anazikimbia nini Hamisa?
Hamna, tumepigwa wote kwa sababu unajua wanafunzi mnapitia vitu vingi wote, sio kama ni Hamisa tu, watu wengi tulichezea sana mikwaju. Ya, sababu tulikuwa watu tunajua tunakutana vitu vingi, huwezi kuwa unapatia kila siku, lazima unakuwa unakosea unapatia. Ya.
Utofauti wa Hamisa Mobetto ambaye mlisoma wote shule na Hamisa Mobetto ambaye this time unamuona tu akiwa ni maarufu, akiwa na upande fulani ambao yupo. Utofauti wake ni upi? Utofauti wa Hamisa yule ambaye mlisoma wote shule na Hamisa yule wa sasa hivi ambaye tunamfahamu.
Utofauti wake umekuwa mkubwa. Unajua mtu akishakuwa na uwasfa anakuwa sio mwenzio tena. Utofauti wake mkubwa zaidi kwa sababu zamani alikuwa mdogo na alikuwa bado uswahilini huku Temeke nini unajua. Kwa hiyo alikuwa bado hajakuwa na misingi yake ya maisha. Sasa hivi kashakuwa mama na familia, ashakuwa anaendesha familia. Kwa hiyo ana tofauti mkubwa hata kiakili, hata kiuwezo wake mwenyewe. Ya, ana tofauti mkubwa sana sasa hivi kashakuwa star kama hivyo bwana, mtu ana wasfa wake tayari. Ya, tofauti mkubwa kama hivyo, safi.
Mshawahi kukutana baada ya Hamisa labda kuwa kwenye maisha yake ya umaarufu, labda
Hamna, hatujai kukutana. Hiki kitu sijai kukiongelea kabisa, yani hata kwa mtu yoyote zaidi ya mama yangu tu. Mama huwaga anaongea sana akimuona Hamisa, oh Hamisa kawa hivi, naambia ya mama, si unajua maisha bwana, mbona wakubwa zetu nao wanafanikiwa na nini. Kwa hiyo hivyo alikuwa hivi mdogo, yani anahadisiaga sana maisha yake nini. Si unajua mama zetu wa mtaani, ukiwa kama mshapitia pitia mazingira yale ya nyumbani. Kwa hiyo ukikua hivi labda umekuwa staff, mtu fulani akamwambia yule mtoto fulani ndo huyu bwana mama nani. Kwa hiyo mama nani anakuwa kukuamini ngumu sana ni. Kwa hiyo akiangalia kweli ndo huyu, ndo huyu hivi hivi. Kwa hiyo anasema kwa hiyo kashakuwa hivi tayari, ndo hivyo. Kwa hiyo inafika wakati wanazoea hata mama zetu mtaani. Kwa hiyo washazoea tayari Mobetto ndo hivyo. Yeah.
ile sweetheart ambao watu kwa sasa hivi wanampa wanastahili.
Mobetto pia sweetheart pia ni mwanamke mzuri sana. So, unaona anatembea na watu wakubwa bwana Tanzania, yeah. Na anafanya mambo makubwa hapa Tanzania, na yeye ana biashara zake na anakubalika. Yeah.
Sawa, Adventure, wewe ni msanii ambaye upo kwenye safari ya muziki. Tunaamini kwamba pia ndo njia, kuna njia yako ambayo unaitafuta kwenye safari yako ya muziki. Ukikaa ukitazama muziki wa Bongo Flava kwa ambapo upo lakini unakokwenda, game nzima ya Bongo Flava unaionaje?
Game ngumu. Wasichukulie watu tu mziki rahisi, mziki mgumu sana. Ya, game ni ngumu sana, ngumu sana, ina fitina kubwa sana mziki wa sasa hivi. Game ishakuwa na matabaka tayari, wakubwa zetu washakuwa wametengana na huku na huku, huyu anamsema huyu, huku anamsema huku. Huyu wa nyuma anacheka na huyu, lakini bado mnafiki, akienda huku anaongea huku, huyu hivi, ishakuwa kama makundi manne matano hivi tayari, watu washakuwa wamejiwekea hivyo. Kwa hiyo sisi wasanii wadogo ambao tupo chini huku ndo tunakuwa na wakati mgumu kweli. Yani unafika wakati unakuwa hujui niende wapi. Bro, nikienda huku kimtumia message bro, huyu msanii mkubwa akujibu kabisa, au anakujibu lakini sasa unashangaa nifanyaje bro, mbona hivi? Unamuuliza muda mwingine akushauri kitu anakupotezea, sio kama anakudharau, anakuwa na mambo mengi. Muda mwingine upo nchi ya mbali kabisa, afu simu yake unakuta ameacha nyumbani. Kwa hiyo unapiga apokei, kumbe mwenzio yupo Tanzania. Kwa hiyo unakaa unamfikiria vibaya, umeona? Kikubwa zaidi kinachotuchanganya zaidi, tumekuwa sio kama wenzetu wa Nigeria. Nigeria wenzetu wana umoja zaidi. Yaani msanii mdogo kama mimi hapa Nigeria huku iti, yani ni Tanzania ni msanii mkubwa, afu kienda kule ni kama mimi hivi. Lakini mimi ni msanii mdogo Tanzania, msanii mdogo kila nchi. Ushaona? Lakini wenzetu watu wa Nigeria, msanii mdogo kule, huku ni msanii mkubwa sana na anaiti, anapendwa kweli kweli Tanzania, ila akienda kule kuna kina D'banj mzee, matajiri kabisa bro. Yani ni matajiri, ni wakubwa kule.
Yeah, mtu kama msanii kama Davido, msanii mkubwa kule Nigeria, msanii mkubwa kila sehemu, ushaona? Wasanii kama wakina nani Lema udogo, kule ndo msanii tayari anachipukia, lakini ukija huku tayari msanii mkubwa na anakubalika kweli kweli. Lakini huku hamna vitu kama hivyo. Msanii huku akiwa mdogo basi anakuwa mdogo kote, yani anakuwa ni mdogo tu kila siku. Yeah.
Kina Burna Boy, Davido kule Nigeria ni rahisi sana wao kufanya collab na msanii ambaye ni mchanga. Kule tunaona hizo collab kwa wanazifanya sana. Tanzania ni ngumu sana. Hawa mabradha zetu ambao wapo kwenye nafasi ambao washatangulia kwenye game, unahisi kitu gani ambacho binafsi unatamani labda kiwaondoke au unatamani wabadilike ili isiwe hivyo?
Watubebe tu, watubebe wadogo zao, watuvumilie, kwa sababu kiukweli kabisa huwezi kuwaambia kuwalaumu sana, kwa sababu si wasanii wadogo nao tuna matatizo yetu pia na tuna mapungufu makubwa. Wao wenzetu washapitia vitu vingi kabla hawajakuwa wasanii wakubwa, walikuwa wasanii wadogo kabisa, nao pia walifundishwa vitu vingi. Kwa hiyo msanii anapokuwa mdogo anakuwa vitu vingi haviwezi. Ukiacha kuimba kwake tu kuna vitu vingi sana haviwezi. Msanii mwingine hata kushuti ukimweka afanye kitu yani hapendezi kabisa hata kufanya, yani wewe mwenyewe unakuwa mzito hata kufanya naye ngoma. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo wao ndo wakutunyanyua, kutufundisha sisi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nawaomba kabisa wakubwa zetu, wakubwa zangu yani, watusaidie wadogo zao, watubebe. Sisi ndo wakwenda kuitangaza taifa letu hili. Sisi wa Tanzania wote wamoja. Kwa hiyo sisi ndo tunaweza kusimama na kutangaza taifa letu la Tanzania. Wasanii wakiwa kama 50 Tanzania wakali, wakubwa wakubwa wakali kweli. Wakiwa kama 50, maanake Tanzania, Afrika nzima, East Africa. Ushaona? Inakuwa ni Tanzania ni nchi kubwa sana na ni nchi ambayo yenye uwezo mkubwa sana. Kama Nigeria, hamna nchi ambayo iko juu kama Nigeria. Kwa sababu Nigeria kuna wasanii wakubwa wengi, sio mmoja. Tanzania hapa unakuta wasanii wengi wakubwa na wakali wengi, lakini nguvu bado imekuwa ndogo, imekuwa ndogo sana kwa sababu tunakuwa tunashindwa kuwa na umoja. Kwa sababu ya usnichi na mablo wengine, unakuta huyu anaongea huku kwa huyu, huyu anafanya hivi, yani ni vitu vinakuwa vingi.
Na kwa
Vitu vinakuwa vingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nawaomba mabraza zetu watuangalie sana sisi wadogo zao, waangalie pia wasanii wakubwa ambao wanakwama, wawasapoti. Ya, tuwe pamoja, tuwe na umoja, ndo kitu kikubwa zaidi ambacho nawaambia. Yeah.
sawa, Adventure, kuna vitu vitatu ambavyo binafsi pia napenda nisikie kutoka kwako. Kuna kauli watu wanakuambia kuna mfalme wa Bongo Flava, hapo wanamtaja King Kiba. Alafu wanakuja kuambia kuna msanii namba 1 Tanzania, wanakuja wanamtaja Diamond Platnumz. Alafu kuna ambao wanakuja wanasema Harmonize na Diamond Platnumz, Harmonize anakwenda kumkimbiza Diamond na huenda siku za hivi karibuni akamfunika. Hizi sentensi tatu nne kwako ukizisikia, huwa unazichukuliaje, lakini pia unaweza ukazizungumziaje?
Yaani sawa bro, unajitekenya mwenyewe afu unaambiwa ucheke. Mtu anakulazimisha ucheke. Unajitekenya kabisa afu anakulazimisha ucheke. Ndio kitu ambacho wanakifanya sasa hivi wa Tanzania, na ndo wanaharibu ili game la Bongo. Ndo anachokiua. Huwezi kumshindanisha D'banj na Coldebelo. Huwezi kumshindanisha labda Don Jazzy na Coldebelo, na unajua kabisa Don Jazzy ametoka mikononi kwa nani, Coldebelo ametoka mikononi kwa Don Jazzy. Maana yake unakuwa unakosea sana sana. Hicho ndo kitu ambacho wanaharibu. Hata sisi wanatuua ile spirit ya kufanya kazi. Sababu bro kama bro unakuwa unamshindanisha na mwanawe, yani mwanake ni mtu ambaye amemkuza yeye, amemtoa, amemnyanyua. Na mwenyewe Harmonize mwenyewe anajua na anaongea kila siku iko kitu. Kitu kwanza ambacho unaona akipendi kabisa Harmonize hicho kitu. Sema watu wanataka kutengeneza biashara, unajua muziki ushakuwa biashara. Ya, kwa hiyo huwezi kumshindanisha Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao wadogo. Ushaona Harmonize ni msanii mkubwa, ni mkali, ushaona eh? Lakini sio msanii wa kushindana na Diamond Platnumz bro, yeah.
Na Harmonize hicho kitu yeye anakijua, ila mashabiki ndo wanatengeneza hiyo michezo.
Mashabiki wanatengeneza na watu wengine tu, wanakuwa na wabishi tu. Unajua mtu anaweza kutengeneza ubaya yani, anakuforce. Yeye anajua iko kitu na anajua na anakubali kabisa kwamba yule bro, yule Simba, unajua bwana. So kama naongea ni ushabiki au ni vipi, mwenyewe nina ndoto za kuwa kama yeye blaza, nina ndoto za kuwa kama Harmonize, na ndoto za kuwa kama Alikiba, wote mablaza ambao wanaweza, na ndoto za kuwa kama Rayvanny na wasanii wengi wakubwa wa Tanzania kama Jux. Ya, lakini unafika wakati unakuwa unampa mtu heshima, au sio kaka? Unampa mtu heshima yake. Diamond yupo juu, namba 1 kabisa Tanzania, Diamond Platnumz. Msanii yoyote anayetoka Ulaya, anayetoka wapi atamtaja Diamond Platnumz.
Ndo msanii namba moja ambaye anatubeba sisi wote. Mimi nitaonekana msanii mkali kupitia nani kama sio yeye? Natoka Tanzania, okay, kwa kina Diamond, unajua hivyo. Yaani ndo kitu kama hiko, kwa sababu Blo imefika wakati amekuwa na heshima kubwa sana, na hiyo heshima yake hiyo mtu asitegemee kama itakuja kushushwa. Wanachokitengeneza wao wanakuwa wanakosea. Ndio maana nikwambia unajitekenya mwenyewe alafu unacheka, haiwezekani ukacheka. Yaani ujitekenya ucheke. Yaani sasa umshindanishe Diamond na Harmonize, yaani maana yake unamshindanisha Diamond mwenyewe. Kwa sababu Harmonize bila Diamond ilikuwa hamna Harmonize, ushaona? Na ilikuwa hamna Harmonize, asingekuwa international bila yule Blo. Kwa hiyo ukimshindanisha Harmonize na Diamond hamna kitu unachokifanya, na kwa kama unampoteza tu, unamharibia spirit yake. Sasa mimi ukanishindanisha na msanii ambaye tayari amefika sehemu, maana yake mimi nitalizika, nitasema namuweza huyu, kumbe namuweza hapa Tanzania, nikifika sehemu zingine simuwezi, kwa sababu kuna watu wananidanganya. Wale watu wanaonidanganya mimi ndo wananifahamini jione mtu fulani namuweza.
Sawa, Adventure, tuko na nimeshawasahau audio. Plani zipoje kuhakikisha kwamba wananchi wanapata chupa? Maana siku hizi tunaambiwa pia video ni muhimu sana kwenye sanaa na kuwafikia wananchi. Plani zipoje?
Plani zangu sasa hivi kushuti tu chupa kali, video bado sijashuti kusema ukweli. Na plani zangu napigana sasa hivi na blaza yangu Okwi the Boy Mjuba, blaza yangu, bosi wangu, yeye ananisupport sana. Niko kwenye kupigana tupate chupa kali moja, chupa moja kali sana ambayo Watanzania najua itawakata kiu na watajua kweli huyu ni msanii ambaye mdogo anakuja vizuri. Kwa hiyo plani zangu ni kuwapa chupa kali tu, ndo hicho kitu kikubwa.
Sawa, nimeshawasahau project ilivyotoka, nikaona Romy Jons, moja kati ya mwanafamilia mkubwa kabisa wa WCB, akashare kupitia Instagram yake. Najiuliza Adventure na Romy Jons kuna relation gani ambayo ipo ambayo imemfanya Romy kushare ile project wakati tu umeiachia?
Romy unajua blaza yangu kabisa. Romy ni bro, ni mtu ambaye ana upendo sana, ana love sana ya kutosha. Romy nimekutana naye mazingira magumu sana ambayo amenikuta mimi kama mdogo wake. Romy ndo ameninyanyua mimi kunitoa, mdogo wangu fanya hiki, fanya hiki, imba hivi usiimbe hivi. Mimi nilikuwa siimbi hivi kabisa. Akanielekeza, akawa ananibishia hiki, ananielekeza kwa upendo, yani kwa unyenyekevu. Mimi nilikuwa nalia Romy, yani mimi nilikuwa siamini kama nimekutana na bro, kwa sababu bro namuona kwenye TV tu kila siku, ushaona eh? Alafu mazingira alonisaidia yeye ni mazingira ambayo mimi sikuamini kama bro yani anaweza kuwa na moyo wa design ile. Akaniambia nyamaza mdogo wangu, anifuta machozi. Nalia yani ile kwa upendo, kwa furaha yani. Sababu sijaamini kama anaweza kuongea naye bro. Akanipa namba ya simu, akaniambia chukua hiyo namba nipigie. Nikamwambia bro, da, sidhani kama utapokea simu yangu. Akaniambia nitapokea simu yako mdogo wangu, basi nipigie hapa hapa. Nikamwambia bro, siamini, nikawa nalia. Nikampigia simu kweli akanisave kweli, nikawa nikimpigia bro naongea hivi hivi, mamangu anaumwa nini, tunaongea vizuri. Yaani anapokea simu kwa muda, tunaongea fresh. Yaani niseme tu kwamba ni mtu ambaye ana moyo sana na ana upendo sana na vijana na ana support sana watoto wote, anawasupport. Yeah, kwa hiyo na nimeachia wimbo wangu Nishawasahau, yeye pia ndo mmoja wao ambao amenikutanisha na Liza producer. Yeah, nimefanya wimbo wangu pia sasa hivi unachezwa kwenye media, unachezwa ya audio. Na yeye pia ameposti Instagram yake na watu wengine pia wameposti. Yeye ndo mtu ambaye ananipambania muda wote, ananisupport mdogo wake.
Adventure, mimi nikuachie bwana hii mic sasa kidogo. Tumeshawasahau. Yani wale raia sasa wasikie wenyewe, tumeshawasahau, tumewasahauje?
Hasu wangu my darling, wewe ndio namba wani, shida unazikubali, ziki umetia kwa pani, moyo tanali tanali, sijiwezi dali, sioni hata dalili ya kukuacha. Kwenye shida nipo na wewe, kwenye raha nipo na wewe, nife unizike nkuzike, tuzikane.
Wale ambao watataka kuona kweli ukali wa chupa lenyewe kwenye mitandao ya kijamii na kule kwingine wakaeje, yani wakupataje kwa rahisi ili wawe karibu na wewe?
Ukitaka unipate Adventure Umande, Instagram, Facebook Adventure Umande, Twitter Adventure Umande.
Pia YouTube pia ukiingia Adventure Umande utaona kuna show zangu mule nimeposti nyimbo zangu, videos, kila kitu kipo mule YouTube Adventure Umande. Kila sehemu, Instagram, kokote yani utanipata hivyo Adventure.
Sawa, cha msingi sana wewe shabiki ambaye unatamani kuendelea kuiona safari ya muziki ya Adventure ni kukaa karibu na mitandao yake ya kijamii Instagram, YouTube kama ambavyo amekutajia. Njia rahisi kabisa ya kumsupport pia kijana mwenzetu ili aweze kufika kule ambako anatarajia kufika. Adventure, nikushukuru kwa time yako bro.
Asante sana, shukuru sana.